Wawakilishi wa wadi kutoka kaunti ya Nakuru wamekutana hii leo katika bunge la kaunti ya Nakuru na kujadiliana kuhusu waathiriwa wa mkasa wa janga la Solai uliosababisha maafa ya zaidi ya watu 40 na mamia wengine kupoteza makao. Jotham San anatueleza kwa kina.
And I want to say clearly that this would be very irresponsible of us.
Ni hisia mseto ambazo zimetolewa na wawakilishi wa wadi Peter Mbai wa Kabazi na Gathariki Kamanu wa Mayela. Wakati wa kikao hiki kunao baadhi ya MCA waliotaka waathiriwa wa Solai kulipwa fidia na mmiliki wa bwawa la Pateli, huku viongozi wengine wakipinga hatua hiyo.
Na tumeweza kusisitiza jambo ambalo lilitendeka, tukaomba bunge ya kwamba lichukue hili jambo. Kwa sasa hivi tumeweza kuhakikisha kwamba bunge limechukua jambo kwa uzito sana.
Kuna watu walipoteza manyumba, watu walipoteza mashamba na pale mchanga yote ikachukuliwa. Na ndipo tunasema ya kwamba hata kama mabati yameletwa kama vile Baye amesema, hata kama watu walileta chakula na wakaleta nini, huyu jamaa alitakikana kwa sababu ana shamba kubwa. Na hii ndio tunasema kuna shida ya watu walichukua mashamba Kenya hii kana kwamba wao ndio walipigania uhuru kuliko Waafrika wenyewe.
Kulingana na ripoti iliyotolewa na mashirika mbalimbali na Wizara ya Usalama wa Ndani na Uratibu wa Serikali ya Kitaifa, bwawa la Pateli lilivunja kuta zake na kupelekea mauaji ya wananchi 47 katika kijiji cha Solai. Pia ripoti iliyotolewa hivi majuzi ilibainisha kuwa watu walioathirika pakubwa wakati wa kupasuka kwa bwawa la Patel ni akina mama wakiwemo watoto.
Ndio Senate wanafanya kazi yao na ni jukumu lao. Pia kama County Assembly ya Nakuru, kwa sababu jambo hili litendeka county ya Nakuru, lazima tuchukue wajibu wetu, na pia kutoka hapo sasa tupange mikakati ya kutembea kule na kufanya uchunguzi, na pia pengine baada ya majuma mawili ama matatu tupatiane ripoti yetu kwa County Assembly. Kutoka hapo serikali ichukue hatua yake, serikali ya county na pia kitaifa.
Kuna watu wanafikiria ya kwamba kwa sababu swala hili lilifanyika sasa waingize siasa. Nakwambia ya kwamba yule mtu atachukua swala hili kisiasa, hata hujui kama utakuwa hapo, utafariki kama hawa. Hata wewe unaweza supiwa, si dem, unaweza supiwa na mafuriko ya kawaida.
Katika hiyo compensation, moja yao ya compensation itakuwa kuwajengea manyumba. Na kwa sababu pia tuna wale wafadhili wanapatia mabati, tutakaa chini chochole, tupatie maengineers wetu na wale wafanye kazi wetu wakuja wafanye hiyo manyumba zote.
Mamlaka ya usimamizi wa rasilimali za maji na shirika la kitaifa la uhifadhi wa maji kwa ushirikiano na kampuni ya mabomba ni miongoni mwa mashirika yaliyohusishwa kuchunguza kiini kilichochangia bwawa la Pateli kuvunja kuta zake. Mapema mwezi jana, mwanasiasa wa zamani Koiga Wamwere alitaka waathiriwa wa Solai kufidiwa, ambapo alipendekeza shamba la Pateli kugawanywa miongoni mwa jamii zilizoathirika, akibainisha kuwa hakuna fidia nyingine ingetolewa kwa waathiriwa hao.
Katika eneo hili kuna wakulima wachache wakubwa ambao hawadhamini maslahi ya watu wengine, na kiburi chao kitaleta hasara kubwa. Na huu tunaweza tukasema utakuwa ni mwanzo tu, kama mabwawa haya mengine yaliyobaki hayakumwaga maji na kujengwa tena kwa namna inayostahili. Yakibaki vile yalivyo, basi tujue ya kwamba tunakalia bomu la wakati, na wakati wowote linaweza kutupasukia na kutuangamiza.
Ni kikao ambacho kimefanyika kwenye bunge la kaunti ya Nakuru, ambapo wawakilishi wa wadi kutoka sehemu mbalimbali kwenye kaunti ya Nakuru wamejitokeza na kujadiliana kuhusiana na janga la Solai, ambapo wametaka waathiriwa wa Solai kulipiwa fidia na serikali ya kaunti ya Nakuru kwa ushirikiano na ile ya kitaifa. Jotham San, MBCI, kutoka bunge la kaunti ya Nakuru.